Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Wapenzi watazamaji wetu, leo ni siku kuu ya kusherekea sherehe ambayo inaitwa Kundi Bukifana. Inamaanisha kuondolewa nyasi mbichi. Sasa hii nyasi mbichi inaondolewa na wasichana ambayo hawajaolewa. Sasa wanaimba Kundi Bukifana gurguddoo nurayate didiko guddifana. Inamaanisha ya kwamba walio wako tayari kuolewa wacha waolewe, tutawalelea watoto wadogo. Kwa nasi wapenzi watazamaji.
Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Yasini yasini to kame yasisinito. Matugara data matugara data matugara data matugara data. Kaloya hiriyato suma biftu fakata. Kaloya hiriyato suma biftu fakata.
Kuondolewa kwa kundi au ilili ni tamasha ambalo mwanamke ambaye hajaolewa akiwa na marafiki zake huondoa majani mabichi yanayotoa kuni na kuimba karibu na nyumba za majirani na jamaa. Katika eneo la Macha Oromo, wasichana wanaondoa nazi huimba asubuhi na mapema siku ya tamasha. Wasichana hawa wakienda nyumbani kwa mtu na kuimba shinoye, wanapakwa siagi kichwani, wanakunywa na kula na kubarikiwa kuingia. Maeneo mengi utamaduni imekuwa mchanganyiko na wanachukua pesa lakini siagi na kunywa maziwa. Likizo hii inaadhimishwa kama mkesha wa mwaka mpya kulingana na kalenda ya kitaifa katika baadhi ya mkoa. Taifa la Afrika Mashariki linatumia kalenda ya kipekee ambayo huhesabu mwaka wake miaka 7 hadi 8 nyuma ya kalenda ya Gregoria. Hivi sasa nchi inashirikia kuwasili kwa mwaka 2016. Ethiopia ina kalenda yake yenye miezi 13 na kila moja ya miezi 12 ina siku 30. Wakati mwezi wa 13 itwayo Pagume unayo siku 5 ambayo inakuwa siku 6 katika kila mwaka wa lipi. Mwaka mpya wa Ethiopia unakuja wakati ambao mvua mkubwa huanzia kukoma na jua kali linakuja kuangaza juu ya ardhi ya kijani ambayo pia imefunikiwa na au la dhahabu linalojulikana Ilili. Inapokuja na mabadiliko ya msimu, mwaka mpya nchini Ethiopia huadhimishwa kwa matumaini mpya na watu wanafanya maandalizi maalum. Shinoye inaashiria mwisho wa msimu wa mvua miezi 3, wakati siku angavu za vuli hurudi katika taifa hilo kubwa la nyanda za juu.
Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Yasini yasini to kame yasisinito. Matugara data matugara data matugara data matugara data. Kaloya hiriyato suma biftu fakata. Kaloya hiriyato suma biftu fakata.
Kwa kurudi, wasichana mara nyingi hupokea zawadi ndogo, kwa kawaida pesa. Katika mkesha wa mwaka mpya, wavulana hukusanyika katika vikundi wakiimba nyimbo zinazotangaza mwaka mpya wa ndani unaoitwa Hoya Hoye. Wanaimba wakihama nyumba hadi nyumba na kupokea zawadi, kwa kawaida katika mfumo wa pesa. Sherehe ya mwaka mpya kwa Ethiopia, ikimaanisha zawadi ya vito, inaaminika kuadhimishwa tangu wakati wa Malkia wa Sheba katika ziara ya kwa Mfalme Suleiman kwa Israeli kwa Yerusalemu.
Hawwii Baalchaan jedhama. Ani asuma Kooyyee Facceetirraa hin dhufe.
Naitwa Hawi Balcha kutoka Koye Fache. Leo tunasherehekea sherehe ya kuondoa nyasi ama kundi. Tulikusanya hapa leo kusherehekea na wasichana wenzangu hawajaolewa. Tukifika mwezi 13 tunajua kwamba kame inaingia na tunajitayarisha kusherehekea.
Sinito ya sinito kame ya sinito. Sinito ya sinito kame ya sinito.
Usiku wa kuamkia, kila kaya au majirani huwasha miege ambayo kushiria ujio wa msimu mpya wa jua. Mwaka mpya huleta familia kubwa pamoja ili kuhudhuria mfululizo wa matukio, kutia ndani kuchinja ng'ombe ama kondoo, mbuzi au ng'ombe. Kutegemea hali ya kifedha ya kaya, mara nyingi jumuiya au kijiji kitakusanya pesa za kuchinja ng'ombe yenye thamani ya dola 1,000 hivi za USA. Katika kikundi, huku kila kaya inaweza kuchagua kuchinja kondoo kwa bei ya chini kama dola 130. Sherehe ya kahawa ni sehemu muhimu ya sherehe. Tamaduni ya kupeana na kunywa kahawa ambayo inaweza kudumu kwa sasa nyingi ni tukio muhimu la kijamii linalotoa kuunganisha tena kwa jamaa na marafiki na nafasi na kujadili ambayo ya jumuiya huku wakifurahia. Kualikwa kwenye sherehe katika familia ya Ethiopia na ishara ya heshima kubwa. Shinoye pia ni siku maalum kwa watoto wakusanywa katika vikundi na kwenda nyumba hadi nyumba. Wasichana hucheza wimbo unayomaanisha nimeona maua, wakati wavulana mara nyingi huwasilisha picha zilizochorwa na wao wenye kwa matarajio ya sifa na zawadi. Kwa watoto, mavazi mpya kutoka Malkia alitoa zawadi kwa mfalme wa talanta 120 za dhahabu, tani 4.5, pamoja na kiasi kikubwa cha viungo na vito vya kipekee kama inavyotajwa katika Biblia. Malkia aliporudi Ethiopia, wakuu wake walimkaribisha kwa vitu vya thamani ili kujaza hazina yake. Shinoye imesherekewa tangu wakati huo.
Simboo Zawudeen jedhama. Gaarra akkuma argaa jirtu kana.
Naitwa Simbo Zaude. Vile mnaona wasichana wa Oromo wanangoja tamasha hii na kusherekea tamasha na kundi Bukifana ama kuondoa kijani kibichi. Utamaduni wetu wa Oromo ni nzuri sana.
Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Yasini yasinito kame ya sisinito. Matugara data, matugara data. Matugara data, matugara data. Kaloya iriyato suma biftu fakata. Kaloya iriyato suma biftu fakata.
Hii inaitwa kundi. Hii ambayo inaitwa kundi Sasa vile unaona, hii ni nyasi mbichi. Hao wasichana wanaokota hii nyasi mbichi na wanaimba. Sasa leo ni siku ya kuondoa hii nyasi na kuweka nyumbani. Kwa nasi na mjue mengi kutoka Oromo. Kuwasha moto katika usiku wa mwaka mpya ni sehemu ya sherehe. Wanafamilia wa kiume waliowasha moto uliotengenezwa kwa matawi na majani ya mti ili kuaga mwaka wa kutimisha na kukaribishwa mwaka mpya, wakitumia utakuwa mwaka mzuri na kuleta amani na ustawi kwa familia na nchi nzima. Kalenda ya Ethiopia inatokana na kalenda ya Alexandria au Coptic. Kama kalenda ya Julian inaongeza siku ya kurukaruka kila baada ya miaka 4 bila ubaguzi. Kalenda ya Ethiopia miezi 12 ya siku 30 pamoja na mwezi wa 13 Pagume wa siku 5 au 6 kila mwaka wa kurukaruka. Pagume ni mwezi wa 13 katika kalenda ya Ethiopia, linatokana na eneo la Kigiriki Epagomena linalomaanisha siku zilizosahaulika wakati mwaka unapohesabiwa.
Shamarranii fi qeerroof qarreen kutaa magaalaa Koyyee Faccee.
Wasichana na wavulana kutoka mtaa yetu, nataka kusema heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya wa mwaka 2016 tuko tayari pia kukaribisha tamasha la Irreecha. Itakuwa nadhani tamasha itakuwa ya baraka na mafanikio. Utamaduni wetu ilikuwa imepotea kabisa mbeleni kwa siasa mbalimbali, na sasa imeturudia. Tutuze pamoja na kupitisha kwa kizazi cha kesho.
Wakati wa hesabuji wa miaka wa Ethiopia unapoanza katika mwaka wa 8 wa enzi ya kalenda ambayo mara nyingi hutumiwa kama jina mbadala la Eid. Kuna pengo la miaka 7 hadi 8 kati ya kalenda ya Ethiopia na Greek. Hii hasa ni matokeo ya hesabu mbadala katika kuamua tarehe ya kutangazwa kwa Bikira Maria. Enzi ya kawaida inafuata hesabu za Dionysius mtawa wa karne ya 6, wakati nchi zisizo za Wakaldoni ziliendelea kutumia hesabu za Ainius mtawa wa karne ya 5, ambaye aliweka mtaani. Shinoye ni tukio la sherehe na mkusanyiko wa familia. Msimu wa mvua ndio kipindi chenye shughuli nyingi zaidi kwa familia katika maeneo ya nyanda za juu kwa kilimo cha mazao. Mwisho wa mvua unamaanisha wakati wa kupumzika na kusherehekea mwanzo wa mwaka mpya, ukifuatana na anga angavu, jua linaloangaa na mashambani yakageuka kwa dhahabu.
Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Kana giftinas korazete.
Sherehe kuu ambaye inaitwa Shinoye kwa Afaan Oromo. Sasa hii Shinoye kwa Afaan Oromo, wasichana na wavulana ndio wanaimba kwenda nyumba ya majirani, wanasema hivi vile mnasikia. Na hii ni mkaribisho ya mwaka mpya tena. Kame inaimbwa na wasichana na wavulana, wasichana ambaye hawajaolewa na wavulana ambaye hawajaoa. Ndio maana wanaimba wanakaribisha mwaka mpya hivi. Kwa nasi wapenzi watazamaji wetu.
Shura shura bakolo, shura shura bakolo.
Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya. Watazamaji wetu, vile nimekwambia mbeleni, hii ni nyimbo ya wavulana. Mwezi 13 kama kalenda ya Ethiopia, siku 5 ama siku 6. Hao vulana wanaimba, wanaenda nyumba kwa nyumba. Hii sherehe ni sherehe kubwa ya mwezi mwaka mpya 2016 kama kalenda ya Ethiopia. Kwa nasi wapenzi watazamaji.
Kipekee kwa wakati huu pia ni kati ya wakati mkuu wa kuwasili kwa watalii. Ni wakati wa kuongezeka kwa idadi ya mtiririko wa watalii hadi Ethiopia, ikiwa na torati 9 ya ulimwengu na 5 kwenye orodha ya majaribio. Mwaka mpya wa Ethiopia husherekea na Waethiopia wote hapa nchini Ethiopia na Waethiopia walioko diaspora. Wafuasi wa dini zote nchini wakiwemo Wakristo na Waislamu husherekea mwaka mpya wa Ethiopia kwa sherehe nyingi.
Ayyaana waggaatiin Rabbi nu ga'e. Barri kun bara nagaa nu haa ta'u. Bara misoomaa nu haa ta'u. Bara nageenyaa nu haa ta'u. Bara badhaadhinaa.
Mwezi wa 13 wa jua nchini Ethiopia, siku 5 au 6 za ziada mwishoni mwa mwaka ni wiki ya maandalizi kwa Waethiopia wanaosherehekea mwaka mpya wa Ethiopia.
Oofala.
Tamasha hilo huadhimishwa kwa kuimbwa kwa nyimbo maalum zilizotolewa kwa ajili ya sikukuu hii na wasichana waliovalia nguo za kitamaduni na kutoa mashada ya maua waliokusanya mashambani kwa kila kaya.
Na walikuwa wamefika hapa, walikuwa wamekula chakula, walikuwa wamepaka mafuta nyweleni na pia wameshakunywa maziwa. Ni hivi ndio wasichana wanaimba kwenda nyumbani kwa majirani. Tamaduni ya watu wa Oromo. Kwa nasi wapenzi watazamaji wetu. Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Isinii haa ta'u. Eebbifamaa. Barri haaraan baga itti isinii ga'e. Barri haaraan kun bara milkaa'inaa, bara badhaadhinaa, bara nageenyaa isinii haa ta'u. Bara waan yaaddan isinii guutu. Bara waan yaaddan isinii guutu haa ta'u. Magra bakka yaaddan ga'a. Rabbi isin haa eebbisu.
Mwaka mpya wa Ethiopia ni chanzo cha msukumo wa Waethiopia wote. Wakulima katika maeneo ya mashambani hutunza mashamba yao wakitarajia mavuno mengi katika msimu ujayo. Watoto wa shule wanajiandaa kwa mwaka mpya wa masomo huku wanafunzi wa vyuo vikuu kote nchini wakitayarishwa kwa mwaka mwingine chuoni. Shinoye inatoa matumaini na motisha kwa Waethiopia wote.
Tamasha la sherehe ya mwaka 2016 kama kalenda ya Ethiopia ilikuwa imesherekea hivi wasichana na wavulana. Ya wasichana ilikuwa kundi Bukifana na Shinoye. Kundi Bukifana ilikuwa jana na leo Shinoye kwenda nyumba ya jirani wanaimba ambayo mlikuwa mumesikia. Hivi ndio ilikuwa pia ya wavulana ama fole walikuwa wamesherekea hivi. Wapenzi watazamaji wetu, hii ni sherehe ya mwaka 2016 kama kalenda ya Ethiopia. Kuwa nasi, furaha nasi, ni sherehe kubwa kama Ethiopia. Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya. Nasema tena karibu kwa tamasha la sherehe la mwaka mpya wa Ethiopia mwaka 2016 kama kalenda ya Ethiopia. Mwezi 13 wa Ethiopia ina ziada siku 5 ama siku 6, wavulana wasichana wanaimba nyimbo mbalimbali. Sasa nyimbo ni nyimbo ya wavulana, walikuwa wanaimba gobe kwa jirani, wanakula, wanaimba, wanasherekea hivi. Watazamaji wetu, kwa nasi, sherekea nasi. Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.
Nchini Ethiopia mwezi wa Septemba unaitwa Fulbana. Ni mwezi wa Ethiopia wanaaga miezi mitatu ya msimu wa baridi na mvua wa mgurumo na kutarajia hali ya hewa nzuri ya masika. Ni mwezi ambao kila mtu anajazwa na roho mpya ya matumaini kwa mwaka mpya. Maonyesho mengi ya kitamaduni na kidini hufanyika wakati wa mwaka mpya ambao ni wimbo wa kitamaduni. Siku ya mwaka mpya kuna maonyesho ya kitamaduni ambapo wasichana hukaribia nyumba katika vitongoji vya wakimba, wakipiga makofi na kupiga ngoma zao. Msichana mmoja kati ya kikundi anaongoza wimbo unaoimba mstari. Nyumba zinazotembelewa na wasichana wanaoimba zitazawadiwa wasichana pesa au vipande vya mkate.
Huyu ni baba mwenye nyumba, alikuwa amempatia zawadi la wavulana waliokuwa wameimba sherehe ya mwaka mpya wa Ethiopia mwaka 2016. Zawadi si pesa peke yake, ili alikuwa amempatia kondoo. Utamaduni wa Oromo ni hii. Tazameni kwa nasi.
Caalaa Tufaan jedhama.
Naitwa Chala Tufa, naishi katika jiji la Shagar. Nimefurahi sana kupata fursa ya kushiriki na wenzangu siku ya leo. Pia nimefurahi sana kwa sababu utamaduni wetu ilirudi baada ya mwaka zaidi ya 30. Ndiyo maana nafurahi sana. Niko tayari tunza utamaduni na kupitisha kwa kizazi cha kesho, na wasii wote tuendelee kutunza utamaduni wetu wa kiasili.
Zamani watu walikuwa wakitoa mkate tu, lakini sasa na zaidi mjini imekuwa kawaida kutoa pesa badala yake. Baada ya kupokea zawadi, wasichana wataimba tena wakimsifu mkuu wa nyumba na familia waliotembelea. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na wakutafutia utajiri zaidi wakirudi mwakani, na watoto wengi wakirudi mwakani na mifugo mingi. Waethiopia hufanya usiku wa mwaka mpya pia ni mila nyingine ya muda mrefu. Giza linapoingia, familia na majirani hukusanyika katika yadi zao za mbele ili kuwasha moto. Kila mtu, wanaume, wanawake, wasichana na wavulana, huimba na kucheza karibu na moto, wakiukaribisha mwaka mpya kwa uchangamfu na kupeana salama za heri. Wavulana wachanganya wana jukumu maalum katika kuandaa moto ambao mara nyingi sio kazi rahisi kwa msimu wa mvua uliomaliza tu, na kupata kuni kavu ni ngumu. Siku inayofuata, kama likizo nyingi za Ethiopia, mwaka mpya hupokelewa na karamu ambapo uchinjwa kwa kondoo hufanywa nyumbani. Sahani tamu za likizo zitatolewa kwa vinywaji vya vienyeji vinavyoitwa tela na taji. Heri mwaka mpya. Mwaka 2016 itakuwa ya baraka, imani na furaha tele. Heri mwaka mpya.